Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni kutoka kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, ambaye anadai kwamba mara kadhaa amekuwa akizungumza na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, na anasema yeye na Donald Trump wana msimamo sawa ambao wanaitazama Iran jicho kwa jicho. Waziri mkuu huyo wa Israel amesema amezungumza na rais mteule wa Marekani mara tatu tangu uchaguzi huo kwa lengo la kuimarisha muungano kati ya mataifa yao. Hata hivyo, Bwana Trump anasema kwamba haya yalikuwa mazungumzo mazuri na muhimu sana. Tunatazama kwa hisia sawa na tunaona macho kwa macho tishio la Iran katika vipengele vyake vyote na hatari inayoletwa nayo. Pia tunaona fursa kubwa mbele ya Israel katika uwanja wa amani na upanuzi wake na katika nyanja zingine. Hata hivyo, Bwana Benjamin Netanyahu anasema kwamba macho yetu na Marekani kuhusu jinsi mabadiliko yajayo ya utawala yataathiri vita na jinsi Bwana Trump atafanya kazi na Netanyahu. Israel na Marekani zinakuwa katika maelewano sawa, na hii ni katika kuandaa namna Donald Trump katika vita vinavyoendelea katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Netanyahu ameelezea juu ya shinikizo la Iran hasa katika kulipa kisasi, akisema kwamba vile anavyoitazama Iran ndivyo rais mteule wa Marekani Donald Trump anavyoitazama, akimaanisha kwamba bado anaiona Iran kama moja kati ya maadui zao wakubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, licha ya kukutana na rais wa Marekani Joe Biden, Isaac Herzog, rais wa Israel, pia atakutana na rais mteule Donald Trump kujadiliana ni namna gani wakati akiingia mamlakani mnapo Januari wataanzia wapi hasa katika vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Maneno ya Netanyahu yanakuja wakati mashambulizi ya Israel huko Lebanon na kaskazini mwa Gaza yakiua makumi ya raia siku ya Jumapili, wakiwemo watoto. Hata hivyo, juu ya mauaji haya Israel inasema kwamba ni katika kuonyesha ulimwengu namna ambavyo Israel imeamua kupoteza makundi ya wapiganaji ambayo wameyaita ni makundi ya kigaidi. Takribani watu 23 wakiwemo watoto 7 wameuawa katika shambulio la anga katika kijiji cha Almat kaskazini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, lakini ni mbali na maeneo ambayo Hezbollah inaaminika kuwepo. Lakini akizungumza siku ya Jumapili, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alidai Israel imeshinda. Alisema imeshinda Hezbollah na kuyataja mauaji ya kiongozi Hassan Nasrallah kuwa mafanikio makubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. IDF ilisema ililenga eneo ambalo wanamgambo walikuwa wakiendesha shughuli zao bila kutoa ushahidi. Ilisema maelezo ya makombora yanachunguzwa, lakini siku ya Ijumaa wataalamu kutoka kundi linalofuatilia usalama wa chakula walionya kuwa njaa inakaribia kaskazini mwa Gaza au huenda ikatokea. Hata hivyo, ukiachana na masuala hayo ya kivita, kubwa ni juu ya kile kinachotajwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba yeye na Bwana Trump wamekuwa na mawazo sawa juu ya namna watakavyofanya Iran. Anaamini kwamba kile anachokifikiria ndicho ambacho Bwana Donald Trump anakifikiria, na ni kutokana na mazungumzo yao ambayo mpaka sasa wamezungumza mara tatu. Na hivyo wachambuzi wa mambo wanafikiri kwamba pengine Bwana Benjamin Netanyahu wakati huu amepata sapoti kubwa zaidi ya namna ambavyo ataikabili Iran, na kwamba ikiwa Iran itaamua kufanya mashambulizi, basi licha tu ya kwamba Trump atakuwa yupo nje ya ofisi ya ikulu ya White House, lakini pia atakuwa akiunga mkono kwa namna moja ama nyingine, hasa utoaji wa mawazo yake. Lakini pia atakapoingia madarakani, pengine kunaweza kukaongezeka machafuko zaidi katika Mashariki ya Kati.